Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Tunaanza na taarifa yetu kuu ambapo huduma za matibabu zimekatizwa katika baadhi ya hospitali za umma kote nchini baada ya madaktari ambao ni wanachama wa chama cha KMPDU kutimiza tishio lao la kugoma kuanzia jana usiku wa manane. Hii ni licha ya serikali kuhakikishia wananchi kwamba inajizatiti kuwafikia suluhisho na madaktari.
Alhamisi asubuhi, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya katika majengo ya bunge. Nakhumicha aliwafahamisha wabunge kuhusu hatua zilizopigwa za kulipa bili katika Wizara ya Afya, miongoni mwazo mpango wa matibabu wa Linda Mama na kuwapeleka madaktari wanagenzi katika hospitali mbalimbali.
I have spent 2 hours this morning with the Treasury, and the discussion was around the amounts that need to flow to the Ministry of Health, one of them being to NHIF. A total of 29 billion is outstanding that we have not received from the Exchequer. Some of that from the ministries that we have already provided service, like the National Police Service. We haven't been paid those premiums, yet services were already provided. And some for the government programs like Linda Mama, the one on the vulnerable and older persons. Actually, the agreement this morning is that at least we get a minimum of 2 billion next week to be able to meet our commitments.
Waziri huyo alifika mbele ya kamati hiyo saa chache baada ya madaktari kuanza mgomo wao wa kitaifa licha ya agizo la mahakama la kusitisha mgomo huo. Katika kaunti ya Mombasa, wagonjwa waliofika kutafuta huduma za matibabu katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Mombasa na vituo vingine vya afya ya umma walilazimika kuelekea kwenye hospitali za kibinafsi kwa matibabu.
We cannot go on as we see the dignity of our doctors is being stumbled upon. We cannot accept that.
Hali kama hiyo ilishuhudiwa katika kaunti ya Migori ambako madaktari kwenye hospitali ya matibabu maalum walikosa kufika kazini.
We are trying all we can to ensure that there is some form of continuity of services, and we'll see how to make sure that we are able to support those who need emergency services.
Mgomo baridi wa madaktari unashuhudiwa katika kaunti ya Kiambu Level 5 ambako wauguzi na matibabu wamegoma kuhudumia wagonjwa. Kasi cha Namasha, Darubini.